بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na silsilat qisas al-anbiya alayhim salam na Sayyidina Musa alayhi salam, darsi yetu namba 22 part 2. طيب, si tuliona vipi Sayyidina Musa alayhi salam kaleleka katika palisi ya Firaun, na alikuwa alim na hakim na adil, na siku moja alikuwa katoka katika time watu hawawi sana nje, wanasema yani katoka katika time baada ya dhuhur au usiku. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadakhala almadinati ala hini ghaflatin min ahliha, yani wakati so watu sana wako nje, na ghaliban wanasema hii wakati ilikuwa baada ya adhuhuri au wanasema usiku, inaitwa baina al-ashain. Tayib, akaona nini? Fawajada fihima rajulain yaqtatilan, kaona wanaume wawili wanapigana. Mmoja alikuwa katika Bani Israil na mwingine alikuwa Masri katika watu wa Firaun. Fa subhanallah, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwi. Yule Bani Israil anajua kama Musa min Bani Israil, akamwambia vinisaidie. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anasema fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwi. Istaghatha yani kaomba msaada, kaomba amsaidie. Alladhi min shi'atihi ndo min Bani Israil, min shi'at Musa. Ala alladhi min aduwwi ndo huyu Masri, ndo alikuwa yani kama Firaun. Fa subhanallah, Sayyidina Musa kahamaki kwa sababu yeye anaona aslan Bani Israil, anaona vipi wanadhulumiwa, wanadhaliliwa, wanaadhibiwa, wanafanyishwa makazi. Fa akaenda akampiga yule Masri, yani kampiga kama ngumi moja. Subhanallah, yule mwanaume ala tul kadondoka. Sayyidina Musa alayhi salam kashangaa, kadondoka, kamtizama, kumbe mwanaume huyu kafa. Fakashtuka Sayyidina Musa alayhi salam. Sayyidina Musa hajui vipi yeye ana nguvu. Nilikwambieni darsi ilipita vipi yeye ana nguvu ya watu wanaume 10. Subhanallah. Fa vipi kaona huyu mwanaume yani kampiga ngumi moja tu kadondoka kafa. Vipi ilikuwa nguvu za Sayyidina Musa alayhi salam, na yeye alikuwa hajui kama yeye ana nguvu hivi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fawakazahu Musa faqadha alayhi. Fa Sayyidina Musa kashangaa sana, vipi inatokea kitu kama hiki, ino kampiga mtu ala tul akafa. Faala tul Sayyidina Musa alayhi salam kasema hadha min amali shaitan, yani hii mimi sijakusudia, lakini shetani yeye ndo kanjalia nisione mi nguvu zangu vipi, na nisione pia kama ala tul niende nisimame na huyu Bani Israil bila kutizama. Innahu aduwwun mudhillun mubin, shetani adui na mudhill na mubin. Fa idhan yeye alikuwa anajua kama shetani na anajua, nilikwambia nilikuwa yeye katika dini ya Bani Israil. Kisha ala tul Sayyidina Musa akastaghfirillah na katub kwa hii dhambi ile alikuwa hajakusudia. Qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu innahu huwal ghafurur rahim. Ya rabbi ighfir lana jami'an ya rab. Subhanallah. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kamsameh katika hii dhambi alikuwa haja kusudia. Ala tul Sayyidina Musa alayhi salam akatoa ahadi, kamahidi Allah subhanahu wa ta'ala, kampromise Rabbil alamin, akasema rabbi bima an'amta alayya falan akuna dhahiran lilmujrimin. Ya Rabbi, uninipa hii nguvu na hii neema ya nguvu, si nitakuwa baada hivi nasimama na mtu yote au namsaidia mtu yote dhalim. Lakini akawa kaogopa yeye alan kamuua Masri, na hukumu ya kumuua Masri hukumu kubwa sana itakuwa wawe. Fa asbaha fil madinati khaifan yataraqab, kawa katika mji anatembea na yeye anaogopa, na subhanallah, na anaogopa kwa sababu ashikwe.
Siku ya pili, subhanallah, ila yule yule mwanamume katika yule Bani Israili, yule jana alikuwa anagombana na huyu Masri, leo anagombana na mwanaume mwingine Masri. فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. Leo pia anamuomba Musa msaada. Qala lahu Musa innaka laghawiyun mubin, yani wewe ndo unafanya mashakil, jana ulifanya mushkila, leo pia unafanya mushkila, kwa hiyo wewe ndo una mashakil. Fa subhanallah, kaja anataka kudafi an huyu Mwisraili, lakini falamma an arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma, yule Masri akasema, qala ya Musa, yule Masri, aturidu an taktulani kama qatalta nafsan bil ams, unataka uniue kama ulivyomuua mtu jana? Idhan habari ishasambaa. Subhanallah. Hii riwaya, na kuna riwaya nyingine ino Sayyidina Musa alayhi salam alivyomwambia yule Mwisraeli kama wewe ndo unafanya mashakil, akataka kumsaidia Mwisraeli, lakini yule Mwisraeli kafikiria kama Musa anataka kumpiga yeye, fa akasema unataka kuniua kama ulivyomuua jana mtu, laana yule Mwisraeli anajua ndio Sayyidina Musa yeye ndo kamuua yule Masri. Fa hii riwaya na hii riwaya, lakini yote inaenda. In turidu illa an takuna jabbaran fil ard wama turidu an takuna min almuslihin, unataka uwe jabbar, anamwambia Sayyidina Musa, hautaki uwe katika wale watu wanatengeneza. Hapa Sayyidina Musa alayhi salam kajua kama habari ishasambaa kama yeye kamuua Masri. Na subhanallah, katika ile time kaja rafiki yake Sayyidina Musa, alikuwa rafiki yake, lakini huyu rafiki Masri min ali Firaun, na alikuwa anampenda Sayyidina Musa sana. Akaja huyu mwanaume anakimbia, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya Musa inna almala, yani wale watu wakubwa wakubwa kama mawazir na watu wanashika anaye cheo kikubwa katika nchi. Fana huyu mwanaume jaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, yani kaja kwa mbali anakimbia, anamwambia ya Musa, wao washakutana, wanafanya mkutano na hawa wakubwa wakubwa mawazir washakutana, sasa wanataka kutoa amri kama wakushike kisha wakuua, bora toka nje ya mji, na mimi ndo nakupa nasiha. Subhanallah. Wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya Musa inna almala yataamaruna bika liyaktuluk, subhanallah, fakhruj inni laka min annasihin. Subhanallah, akamwambia toka haraka kabla haujashikwa. Na subhanallah, Sayyidina Musa anajua kama Firaun alikuwa hampendi toka kaja na yeye mdogo, hampendi yeye, kamwacha pale kwa sababu ya mke wake Asia. Yeye ndo kataka Sayyidina Musa aleleke pale, na Sayyida Asia kampenda Sayyidina Musa na hajataka kuvunja neno ya mke wake, ndo hivi kamwacha pale aleleke, lakini hampendi, yani kawa pale naye hampendi. Na pia wale mawaziri na wakubwa wakubwa katika nchi hawampendi Sayyidina Musa, liannahum Sayyidina Musa min Bani Israil, na wanaogopa ashike pahali pao. Kwa hiyo wote sasa wanajaribu, wanamtafutia Sayyidina Musa mushkila yoyote kwa sababu wamuue na wamtoe katika pale palace ya Firaun. Subhanallah. Fa Sayyidina Musa alayhi salam kaogopa sana, na kweli wakaanza jeshi la Firaun liije, wanamtafuta Sayyidina Musa, na time yoyote Sayyidina Musa wanaweza kumshika. Subhanallah. Hapa Sayyidina Musa alayhi salam kasema rabbi najini min alqawmi dhalimin, ala tul Rabbil alamin kastajib da'wa yake na akamtoa katika hii kijiji. Lakini yeye katoka, hana chakula, hana maji, hana farasi, hana ngamia, hana chochote apande, hajui njia. Subhanallah, aende wapi? Akaenda katika Nil. Mnajua Masri nayo mto inaitwa Nil. Fakaenda paka katika Sahara, na yeye anatembea kwa miguu yake, anataka kwenda Filistini. Subhanallah, viatu vyake vikakatika.
Akamaliza, anatembea anatembea, hana chakula, akaanza kula majani ya miti. Subhanallah, mpaka akafika Madian. Na alivyofika Madian, nakumbuka Madian nilikwambieni, Madian ndo kijiji cha Sayyidina Shuaib alayhi salam. Alikuwa Sayyidina Shuaib kaishi mpaka ile time alivyofika Sayyidina Musa alayhi salam. Na walikuwa washaadhibiwa wale watu wake, lakini Sayyidina Shuaib nilikwambieni karudi akawa anaishi pale. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walamma warada maa Madian, yani kafika katika pahali ya maji ile watu wanachukua maji. Maji yalikuwa nje ya kijiji cha Madian, na subhanallah walikuwa watu wanatoka na ngamia zao na mbuzi na wanyama zao, yani wanaenda mpaka katika ile kisima cha maji ya Madian, wanatoa maji, na walikuwa wanayo yani kama pahali pawili wanaweka maji, pahali wanyama wanakunywa na pahali watu wanachukua maji kwa haja zao na kunywa na kupika na haja zao. Fa subhanallah, yeye kafika Sayyidina Musa alayhi salam, walikuwa watu wanijazana zahma kama nini, wanapigana, kila mtu anataka kuchukua maji. Fa akashangaa Sayyidina Musa, walamma warada maa Madian wajada alayhi ummatun minan nas, kaona umma ya watu, yani zahma kama nini. Subhanallah. Wawajada min dunihim imra'atayn tadhudan, yani wanawake wawili wanikaa wanajaribu kusukuma na kuwatoa mbuzi kwa sababu wanataka kuingia. Sasa Sayyidina Musa akashangaa, kwa nini wanaenda wao wanakwenda katika ile pahali ya maji ya ile ya wanyama. Akawauliza, qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yasdura ru'a wa abuna shaykhun kabir. Yani sisi hatuwezi kuingia katika watu wanaume wako na zahma na watu tuingie katika ile zahma ya wanaume, na baba yetu mtu mzima sana, fa hawezi kuja hapa. Fa wao walikuwa nayo mbuzi zao na wanajaribu wanawashika mbuzi zao kwa sababu wasiingie na zile mbuzi za watu, wanangoja mpaka watu wamalize wanywe, kisha wanawacha mbuzi zao wanywe. Fa Sayyidina Musa alayhi salam akamwambia, mimi nitakuleteni maji. Akaingia katika ile zahma na watu na akachukua maji akatoka akawapa wale wanawake, wakaondoka. Akabaki Sayyidina Musa kaenda akaona kivuli ya mti, akakaa chini ya ule mti, akaanza kumwomba Rabbil alamin. Faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, yani ya Allah, mimi muhtaj kwa neema zako, muhtaj fadl yako. Anasema Sayyidina Abdullah ibn Abbas inno alivyofika Madian alikuwa ngozi ya mguu wake, miguu yake, lano viatu vyake vinikatika, fa ngozi yote ile ya mguu wake iliondoka, la ilaha illa Allah, na tumbo lake linishikana kwa mgongo na njaa. Vipi njaa? Na mdomo wake rangi yake kijani kwa vile alikuwa anakula majani. Subhanallah. Fayeye gharib, hamjui mtu pale, na anatakiwa na Firaun na jeshi yake, na juu yake ana njaa na anaumwa, miguu yanamuuma sana na anakachoka sana. Subhanallah. Na hamjui mtu na hawezi kumwomba mtu, karama yake haimruhusi yeye aombe mtu. Wale watoto wa kike mmoja wao kamsikia Sayyidina Musa alayhi salam anamwomba Rabbil alamin, akasema rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Hii dua jamani, yule mtu anataka kuolewa, yule mtu anataka kazi, yule mtu anataka yani ana dhiki, aombe dua ya Sayyidina Musa alayhi salam. Tizameni, nakwambieni Sayyidina Musa anaumwa, kachoka, ana njaa, anatafutiwa. Subhanallah, kafanya kheri, toa sadaqa, fanya kheri yoyote kama yeye alivyofanya. Yeye kafanya kheri, kawasaidia hawa wanawake wawili. Wewe fanya kheri, toa sadaqa, na sana omba hii dua, utaona kheri vipi. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Fa wakaenda kwa baba yao wakamwadisia Baba yao akawambia mwiteni. Akaenda mmoja katika hawa watoto wa kike. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya. Subhanallah, angalieni, Allah hajasifu uzuri wake, hajasifu nguo yake, hajasifu shakli yake, kasifu nini? Akhlaq yake. Ana haya haya, anatembea kwa haya sana, anahisi haya. Subhanallah. Akafika pale, mwanamke Muislamu hatoi sauti yake karibu ya wanaume, hatembei vibaya karibu ya wanaume, hataki wanaume wawe wanamtizama. Subhanallah. Akafika pale akazungumza na Sayyidina Musa, na yeye ana haya sana, hata inna Allah subhanahu wa ta'ala kamsifu ile haya yake, istihya. Subhanallah. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, akamwambia kama babangu anakuita kwa sababu akulipe ulivyotusaidia. Subhanallah. Fa wanimuona kama yeye fakir na taaban na kachoka, lakini wanajua kama yeye ana karama, hawezi kuomba. Fa Sayyidina Musa alayhi salam akaenda naye. Angalieni katika riwayat wanasema eno mtoto wa kike huyu akawa yeye nyuma na Sayyidina Musa mbele, na alikuwa kwa haya yake hajaweza hata kumwambia njia vipi, akawa anatupa mawe, akitupa mawe kulia, yani anafahamu Sayyidina Musa aende kulia. Kwa hivi shufu kif al-adab wal akhlaq, hajatembea yani naye subhanallah, na hajatembea yeye mbele na nyuma kwa sababu asitkashaf, fa akawa yeye nyuma na Sayyidina Musa yuko mbele. Hadha al-adab, tizameni hii adabu ya huyu mwanamke almu'mina na adabu ya sasa ya watoto. Allah yahdihum na aturudishe katika hijabu na akhlaqo watoto wetu na watoto wote Waislamu ya Rabbal alamin. Fa adab, shufu al-adab, huyu mwanamke babake nabii na mme wake atakuwa nabii. Fatizameni kaif al-akhlaq. Falamma jaahu waqassa alayhi alqasas, kaja kafika kwa Sayyidina Shuaib alayhi salam akamwadisia stori yote ilitokea nini. Fa Sayyidina Shuaib akamwambia qala la takhaf, usiogope, najawta min alqaumi adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala ka kutoa katika hawa watu madhalim. Fammoja wao kasema qalat ihdahuma ya abati istajir inna khaira man istajarta alqawiy alamin, akasema baba, mpe kazi hapa kwetu kwa sababu huyu amin, ana amana na ana nguvu. Qawi yani ana nguvu na juu yake ana amana, na wao wanahitajia mtu. Subhanallah. Daiman na ulama wanasema kama wewe unayo kazi unataka kumweka mtu katika kazi zako, jaribu daiman utafute mtu anaye nguvu na anaye experience katika ile kazi na juu yake anayo amana, nawe katika watu wa dini na akhlaq, kwa sababu atakutizamia mali yako, atakuhafidh ala ile mali, hatakuiba. Fa alqawi alamin, daiman tafuteni katika kazi zenu mtu alqawi na alamin. Subhanallah. Taib, Sayyidina Shuaib alayhi salam na yeye pia alikuwa sio tajiri, yeye mwenyewe maskini, fa na anayo watoto wa kike wawili anataka kuwastiri. So, na yeye kamwona Sayyidina Musa alivyokaa akazungumza naye, akahisi huyu mtu sio kama watu kawaida, na huyu mtu kahifadhi, na yeye kaja hapa hajui mtu, ana gharib, ana heshima zake, na taban ana nguvu, ana amana, ana akhlaq. Fakamwambia kama mimi nataka kukuozesha mmoja katika watoto wangu na mahari yake uwe unafanya kazi kwangu kwa muda ya miaka 8. Kama unataka kumalizia mpaka 10, hii kutoka kwako. Ndo hii inasema al-aya karima, qala inni uridu an unkihak ihda ibnatayya hatain ala an ta'jurani 8 hujaj, yani nitakuozesha mmoja katika watoto wangu wa kike mmoja wao, lakini utafanya kazi kwangu kwa miaka 8. Ndo hii mahari yake itakuwa. Fa in atmamta 10 famin indik, kama ukimaliza 10 unataka kumaliza hii kutoka kwako. Kaulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Musa kakaa miaka 8 kwa Sayyidina Shuaib au miaka 10? Fa Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam akasema Kachukua atamaha wa aufaha, yani kazimaliza miaka 10. Allahu akbar. Kaishi Sayyidina Musa beni yao na akhlaq na dini na heshima, na walimpenda sana miaka 10. Subhanallah, miaka 10 bani Adam kabadilika, shakli yake ni badilika, lakini roho yake ana wasiwasi na mamake na ndugu yake wa kike na ndugu yake mwanamme, ana kashtaq moyo wake kwa kurudi ila Masr. Na hivi kaona miaka 10 ishapita, kataka arudi ila Masr. Akamwomba ruhusa Sayyidina Shuaib inno yeye atatoka, akampa ruhusa. Akamchukua mke wake, wakatoka wanataka kurudi ila Masr. Njiani na wao wanatembea, akapotea Sayyidina Musa njia. Subhanallah. Na anajaribu kuwasha moto, hawezi kuwasha moto kwa sababu ilikuwa siku ile baridi sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wahal ataka hadithu Musa idh raa naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara. Lakini yeye kaona naye kwa mbali juu ya majabali, kaona kama moto, na yeye anahitajia moto, maanake baridi sana. Akamwambia mke wake, kaa hapa hapa, usiende pale popote, nitaenda kutizama kule kuna habari gani, manake wao walipotea na siku ya ilikuwa kiza sana na baridi sana. Tutakuja kuona itatokea nini katika stori ya Sayyidina Musa alayhi salam biidhnillah. Wiki inakuja, yani Jumatatu ile inakuja na Alhamis, mimi sintakuwa niko katika safari dawa zenu. Insha Allah tutarudia katika wiki ile baada yake biidhni Rahman insha Allah. Na wale watu wanasikiliza khawati fillah, wale wanasikiliza katika YouTube, kama ulipendezewa na darsi, kwa seni yenu wekeni like, au una comment yoyote unaweza kuntilia katika YouTube, inatusaidia katika darsi zetu na kuendelea kwa darsi zetu. Na jazakumullahu khairan jaza. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, salatan takunu laka ridha wa lihqatu ada, wa a'tihi alwasila wal fadila wal maqam al mahmud alladhi yabghatuhu alayhi al awwalun wal akharun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan yanfariju biha kulla dhiq wa ta'sir, wa nanalu biha kulla khair wa taysir, wa tashfina min jami'i al awja' wal asqam, wa tahfadhana fi al yaqadhati wal manam, wa taruddu 'anna nawa'ib ad-dahri wa mata'ib al-ayyam. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.